Kwa hiyo kipekee sana napenda nitumie fursa hii kuwapongeza sana sana idara hii ya watoto CSM kwa kutimiza wajibu wao wa maadhimisho kwa mafanikio makubwa sana na kwa kishindo kikubwa sana katika jiji hili la Mbeya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, makofi mengi kwa idara ya watoto kwa kufanikisha maadhimisho haya. Tunamshukuru Mungu. Mambo ambayo Mungu ametutendea ndugu zangu ni mengi sana. Tangu miaka 85 kanisa lianze mpaka leo, nikisema nianze kutaja moja moja tutaondoka hapa kesho asubuhi. Lakini hebu niyataje machache, na kila baada ya moja tutampa Yesu makofi mengi ya shukurani. Jamani, haleluya! Kwanza tunashukuru Mungu sana kwamba Mungu katika miaka hii 85 amelikuza kanisa kimaongozi, kiroho, kiidadi, kijiografia na hata kiuchumi. Makofi na vigelegele kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa jamani, mbona ninyi mnakuwa wavivu kupiga makofi? Ndio sababu tuko hapa kumpa Yesu utukufu na heshima. Yaani ndio sababu tuko hapa, shukurani jamani, amina. Na watu wa ngoma mkae vizuri kabisa jamani, haleluya. Na vigelegele na vifijo vimwendee Bwana wetu wa mbinguni. Tunamshukuru Mungu sana. Mungu ametupa katika kipindi chote hiki tangu mwaka 39 mpaka mwaka 67 na mpaka leo, kuanzia Paulo Dia, mamia kwa mamia ya wamishonari ambao wametuwezesha kwa hali na mali kufika mahali hapa tulipo leo. Hebu tumpe Mungu makofi mengi sana kwa ajili ya wamishonari wetu. Jamani, haleluya. Na tunaye mishonari Melody yuko hapa, njoo hapa Melody. Wewe huyu anawakilisha mamia kwa mamia ya wamishonari ambao wametumika na TAG hapa nchini. Jamani, makofi kwa wamishonari wetu ambao wamemtumikia Mungu pamoja na sisi. Asante sana, tunashukuru sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Mungu ametupa TAG kubadilishana uongozi kwa njia ya amani. Hili ni jambo kubwa sana. Wamishonari walilikabidhi kanisa kwa mzee wetu Emmanuel Lazaro. Sasa tuna jumla ya section 860. Jamani, hebu tumpe Mungu makofi mengi sana kwa kuliongeza kanisa letu. Na idara na huduma mbalimbali. Tulianza bila idara, sasa hivi tuna jumla na huduma 13. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini pia Mungu ametenda, ametuwezesha kupeleka wamishonari nchi za nje, katika nchi za Madagascar, Burundi, Msumbiji, DRC, Malawi, Zambia, na huko pia tumepeleka huko Rwanda, Uganda, tumepeleka wamishonari huko. Na katika kipindi chote hiki cha uhai wa kanisa huko yamefunguliwa jumla ya makanisa 184. Jamani, naomba makofi mengi sana kwa Mungu kwa aliyotenda. Namshukuru Mungu. Ame, ame. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame. Ame, ame. Jamani, amina. Mungu amekuza elimu ya theolojia ya kanisa letu kutoka chuo sifuri, sasa tuna vyuo 8 vya Biblia na tuna chuo kimoja cha uinjilisti na tuna vyuo 71 vya kupanda makanisa. Na huko kwenye vyuo vya Biblia peke yake bila kuhesabu vya kupanda makanisa tuna wanafunzi 2540 wako chuoni. Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Baba, ame, ame. Twakushukuru Jehova we, haleluya, twakushukuru Jehova, ame, ame. Jamani, amina. Tunamshukuru Mungu kwa miradi ya jamii. Lengo letu ifikapo mwaka 33 tuwe na shule za sekondari zisizopungua 30. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nchi nzima, na kazi hiyo inaendelea. Tunashukuru shule zote za sekondari tulizonazo za msingi na chekechea zinafanya vizuri sana sana sana. Na niwatie moyo watie wenzangu na Wapentekoste, kama unataka mtoto wako apate elimu nzuri na akuwe kwenye maadili safi, mpeleke kwenye shule za sekondari za Tanzania Assemblies of God. Hebu tumshukuru Bwana kwa makofi mengi kwa shule zote za sekondari. Amen. Na nimefurahi sana kwamba idara hii ya watoto wanajenga shule ya sekondari pale mkoa wa Rukwa, kanda ya kusini. Jamani, amina. Na ujenzi ule umefikia 60%. Na mimi niko hapa kuwahimiza leo. Tulihitaji hiyo sekondari jana. Jamani, haleluya. Kwa hiyo naomba muongeze kasi tuimalize. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia idara ya maombi taifa na yenyewe makao yake makuu yatakuwa kanda ya kusini. Kwa hiyo kanda ya kusini itakuwa na idara mbili na yenyewe itajenga senta. Na wao wameamua kujenga senta yao hapa Mbeya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini pia tunashukuru Mungu, tumechimba visima vya maji katika maeneo mbalimbali. Jumla ya visima katika miaka hii 10, miaka 14 sasa hii ambayo tumechimba ni 198. Na visima hivi vinafanya kazi. Lakini pia kupitia makanisa mahali pamoja tumefungua vituo mbalimbali vya afya na vituo pia vya watoto yatima.
Hata Jumamosi hii nikiwa pale Iringa, moja ya kazi ambayo nimepangiwa kufanya ni kufungua zahanati kubwa ya kisasa ya CS. Wamejenga zahanati pale Iringa, na vituo vyote hivi vya watoto yatima na zahanati zinahudumia jamii. Lakini pia tunafanya kazi na Convoy of Hope kuwezesha kusaidia kutoa vyakula mashuleni, kuendesha programu mbalimbali wezeshi kwa wanawake, women empowerment, na kwa wadada na wavulana. Kupitia taasisi hii vijana wameweza kujengewa uwezo wa kujitambua, kujikimu na kujimudu na kimaisha kwa kupewa elimu ya ujasiriamali. Lakini pia kanisa linashirikiana na Compassion International katika kuihudumia jamii, na katika ushiriki huo makanisa 94 yanashiriki, na jumla ya watoto kutoka familia masikini zipatazo 20,000 zinahudumiwa kila siku kwa mahitaji yote muhimu. Tunamshukuru Mungu pia kwa vyombo vya habari hatuko nyuma. TAG hivi sasa inamiliki redio 6 hapa nchini, na redio hizi 6 zote ziko hewani, na tuko kwenye hatua ya kumaliza ujenzi redio ya 7 Songea na redio nyingine ya 8 pale Tabora. Jamani, Bwana asifiwe. Na baada ya kumaliza ujenzi wa redio hizi, tuna miradi miwili itakayofuata. Mradi wa kwanza ni kuanzisha sasa TV, na maaskofu wa kanda ya kusini wana maono makubwa ya kuanzisha Ushindi TV. Ushindi TV. Lakini pia tutajenga chuo cha uandishi wa habari hapa Mbeya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Mungu ametusaidia. Kanisa letu la TAG tunayo Tumaini Pension Fund. Kama vile ambavyo wafanyakazi wa serikali wana NSSF, na sisi TAG tuna Tumaini Pension Fund. Na Tumaini Pension Fund hii ni huduma ya akiba ya uzeeni ya wachungaji wa TAG na wake zao na familia zao. Na huduma hii ya pension ndiyo huduma ambayo ina mafao bora kuliko pension yoyote hapa nchini. Jamani, amina. Kwa nini? Kwa sababu mifuko mingine yote, akifa mume au akifa mke ambaye ndiye kiongozi, basi ndio mwisho wa hiyo pension. Lakini pension hii hata mchungaji akifa, mama mchungaji ataendelea kutunzwa kwa pension hii mpaka na yeye aondoke duniani. Hakuna mfuko kama huo Tanzania. Jamani, amina. Ni huu tu peke yake. Jamani, haleluya. Na kama mchungaji ni mama na baba ndiye nani, basi baba na yeye ataendelea kupata mpaka aondoke duniani. Piga makofi kwa Tumaini Pension Fund. Jamani, haleluya. Tunamshukuru Mungu pia kuwa na mfuko wa uwezeshaji kiuchumi, Uwezo Financial Services, ambayo lengo letu katika miaka hii 13, Uwezo Financial Services hatimaye igeuzwe iwe benki kamili ya TAG. Jamani, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kuwa na mfumo wa kisasa wa makusanyo ya fedha mbalimbali za kanisa na takwimu na utawala Bezaleli. Sasa hivi TAG hatufanyi mambo kwa makaratasi, mambo yote yanafanyika kimtandao, pesa zinakwenda kimtandao. Jamani, haleluya!
Tunamshukuru Mungu kwa idara ya watoto ambayo imekuwa baraka sana kwa kanisa letu. Tumewasikia hawa watoto kutoka Mbeya Kaskazini na tumewasikia hawa watoto kutoka Njombe. Wamefanya maajabu hapa mbele. Jamani, makofi mengi sana kwa idara ya watoto. Kwa miaka 30 sasa idara hii imeweza kufikia shule za msingi 11,800 na uimarishaji wa kuhakikisha shule zote za msingi 19,345 zinafikiwa na injili ya Bwana Yesu unaendelea. Na nimefurahi sana kuona sasa tunaanzisha kasfeta ya shule za msingi na Mnisi Elingalami ndio mkurugenzi mkuu wa kasfeta ya shule za msingi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na navyomfahamu Mnisi alivyo hodari, yaani ikifika mwaka 33 shule zote 19,000 karibu 20,000 tutakuwa tunapeleka neno la Mungu wa TAG kule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana pia kwa idara hii ya watoto kwamba katika makanisa yetu zaidi ya 15,000 tayari makanisa 9,600 yana ibada za watoto kila Jumapili. Jamani, makofi mengi sana kwa idara hii. Tunashukuru Mungu kwamba idara hii kutoka ardhi sifuri sasa wana ekari za ardhi 261 na wanaendelea kuchukua ardhi na kupata ardhi maeneo mbalimbali. Tunashukuru kwamba idara hii sasa ina vyuo vinavyotoa wachungaji wa watoto hapa nchini kupitia chuo cha Southern Bible College hapa Mbeya, kupitia chuo cha Lake Victoria, kupitia chuo cha Mtama kule Lindi, na sasa tumeamua kuanzisha pale Tabora pia. Jamani, haleluya! Vyuo vinne sasa vinatoa elimu ya cheti kwa wachungaji, watumishi na wahudumu wa watoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na tunashukuru sana idara ya watoto kwamba sasa inaweza ikahubiri kwa njia ya michezo. Na leo tumeona kwa timu ya miguu, timu ya kutoka Songwe, Mbeya Kaskazini imechukua kikombe leo kwa kuwa washindi wa kwanza. Na ninaomba ligi za watoto zianzishwe za section, ligi za watoto za section, ligi za watoto za jimbo, hatimaye tuwe na ligi ya watoto ya taifa. Jamani, Bwana asifiwe. Makofi kwa idara yetu ya watoto jamani. Lakini ninashukuru pia Songwe Mashariki nao wakakasirika baada ya kufungwa kwenye mpira wa miguu, kwenye netiboli Songwe Mashariki wakawagaragaza timu zingine zote wakachukua kikombe. Jamani, makofi kwa Songwe Mashariki na Songwe Kaskazini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hitimisho, napenda kipekee ndugu zangu wapendwa, ninapohitimisha niseme maneno haya machache ya kuhitimisha. Tunapoadhimisha siku hii ya kipekee kwetu, ninaomba tumtazame Mungu kwa imani kubwa sana, tukijua yeye aliyetuvusha milima na mabonde na kutufanikisha katika mambo makubwa haya, anao uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo makubwa katika kanisa lake siku za usoni, sawa na maneno ya Mtume Paulo katika Wafilipi sura ya kwanza Na mstari wa 6, nami niliaminilo ndilo hili, yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Katika wakati huu wa uamsho mkuu ndani ya kanisa letu, napenda kutoa rai kwa wachungaji wote wa TAG, waangalizi wote na viongozi, maaskofu na viongozi wote na washirika wote tuliopo hapa na wale wanaofuatilia kwa njia ya vyombo vya habari. Wito wangu kwanza, tuendelee kumpenda Mungu na kumcha Mungu kwa moyo wetu wote na nguvu zetu zote na akili zetu zote. Pili, tuendelee kutunza mahusiano yetu mazuri baina yetu sisi viongozi na washirika wetu kwa ujumla. Tatu, tuendelee kudumisha umoja wa kanisa. Umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Mungu hufanya kazi na watu ambao wana sifa kubwa tatu. Mungu anafanya kazi kwanza na watu wenye maono makubwa. Tuendelee kuwa na maono makubwa na kupanga makubwa na kuthubutu kufanya makubwa, tutashuhudia kuyapata makubwa. Lakini pili, Mungu anafanya kazi na watu wenye umoja, upendano na mshikamano. Wa TAG tuendelee kuwa na umoja, upendano na mshikamano. Yajayo yanafurahisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tatu, Mungu anafanya kazi pamoja na watu ambao wanajidhabihu, wanajitoa. Wakati wa historia, mchungaji wetu Mnisa alituambia kwamba wazee wetu wakiongozwa na mzee Mpayo na mzee Petros na mzee Kameta walisafiri mpaka Malawi kwa miguu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana walikuwa na mzigo na ustawi wa kanisa. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tuendelee kujitoa. Maaskofu tujitoe, waangalizi tujitoe, wachungaji tujitoe, washirika tujitoe, ili kanisa letu liendelee kupaa kutoka utukufu hadi utukufu na kutoka neema hata